Kipaza sauti hicho kina matatizo, kirekebishwe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sada ulama wa ala rasikum samaha mufti ma'a man ma'ahu min ashabi al-fadila, sada al-hukama wa ashab al-masuliya, a'immat al-masajid, asatidhat al-madaris, ummahatina al-kirama, ayuha al-jam'u at-tayyib, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi al-mawla al-khallaq alladhi rafa'a fawqana sab'a tibaq وانتشرت آياته في الآفاق، والصلاة والسلام على سيدنا ومعلمنا محمد خير الأنام على الإطلاق، الذي علمنا لنستعد ليوم الفراق، يوم يلتفت فيه الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق، والذي هدانا إلى كل مكارم الأخلاق.
Simama vizuri.
أحسنت. وعلى آله وأصحابه ونحن معهم وفيهم برحمة الله مولانا إلى يوم ليس للظالمين فيه من ولي ولا واق. وبعد، أود أن أذكر كل واحد منكم باسمه، ولكن الوقت لا يسعنا بذلك، فمن لم أذكره بلساني فقد ذكره قلبي. وهناك مقالة طيبة لأهل السياسة عندما يعجزون لذكر أسماء الناس يقولون الاتفاق والاحترام معتبر. Na mie nichukue huo huo usemi ambao huwa unaletwa baada ya kuwa kuna dhiki ya kuwataja watu wote majina. Usemi ule huwa unasema itifaki imezingatiwa, na mimi nimeizingatia itifaki na nimewazingatia wote mliopo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akubarikieni kwa kuja katika jambo hili. Ndugu Waislamu, na hasa mzee wetu na baraka yetu na mufti wetu, liko jambo hili. Jambo sura yake ni Suratul Wujub. Suratuhu Suratul Wujub, ni sura ya wajibu, kwa sababu kwa kuwepo kwake yale ya wajibu mengine yatafanyika na wajibati nyingine zitaanguka kwa kuanguka kwake. Satasqutu mu'dhamul wajibati bisukutihi, ziko anwai za mambo ya wajibu zitapomoka chini ikiwa hilo litaangushwa. Nalo ni kumtangaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ieleweke, kumtangaza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam lisichukuliwe kuwa ni jambo la sunna ambalo kadiri tulivyofahamishwa na ulama sunna, kalimatun tataallaqu min aqwali al-Mustafa sallallahu alayhi wasallama wa af'alihi yuthabu fa'iluha wala yuaqabu tarikuha. Sunna ni jambo ambalo lazima ndani yake kuwemo kauli za Bwana Mtume Muhammad, yaweko matendo ya Bwana Mtume Muhammad pamoja na takriratuhu, na yale aliyoyaridhia Mtume. Huo ndio sunna katika taarifu. Lakini hukumu ya sunna, analipwa anayeitekeleza Na wala haadhibiwi anayeiacha. Na ndio utaona hata katika barza hii tulokaa, kwa ngazi ya mtu mmoja mmoja, ziko sunna nyingi tumewacha. Yaani hapa kwenye hichi kikao hiki pana watu sunna nyingi hawana, na wala haisemwi kuwa wataadhibiwa. Jambo la kumtangaza mtume lisipewe sura ya ibaha, lisiitwe jambo mubahu, kwa sababu mubahu ni jambo gani? Mubahu huwa al-amru alladhi tarkuhu wa fi'luhu ala sawa. Bwana wa Matni Zubad amesema kullu ma ubiha lana ala sawa tarkuhu wa fi'luhu ala istiwa, kila jambo la mubah kuliacha na kulifanya ni sawa, hakuna tabu. Mfano wake ni vipi? Mfano wake ni kama wewe pakitokea mwilini kwako mahala popote panawasha, yani kuna sehemu ya mwili wako inawasha. Hadhirud, nyote mnajua dawa ya kutibu mahala panapowasha kwa kuanzia ni kufanyaje? Ni kujikuna. Sasa huku kujikuna ni mubah. Ukiwa utajikuna sawa, ikiwa utakuwa jasiri na shupavu ukasema hapa mahala napawashe tu, hamna neno, hamna neno, kwa sababu ni mubah. Wa hakadha. Sasa jambo hili la kumtangaza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam pia lisipewe sura hiyo ya ibaha. Jambo hili ni lazima, ni wajibu. Na kusema kweli, asipotangazwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, madhambi yatawaenea watu wote wa zama hizi. Watu wote watapata madhambi kwa kuwa sasa zama zao hatangazwi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Ayuha sada wal qada, jambo hili la kumtangaza mtume wetu ni wajibu aklan wa nakla, yani kwenye maandishi ulimwengu wa elimu kumtangaza bwana mtume ni wajibu, lakini na kwa akili zetu alizotupa Mwenyezi Mungu zinaelekeza hivyo kwamba lazima mtume atangazwe. Sasa mafuhumu mukhalafa ya maneno haya, ukimwona mtu hataki au kwa lugha nyingine anakataza Mtume Muhammad asitangazwe, mafuhumu mukhalafa haya maneno pia kuna dosari ya akili yake, kwa sababu akili tu kabla ya sheria inalazimisha mtume kutangazwa. Sasa anayezuia atangazwe mtume, tunapata mashaka makubwa sana juu ya uhalali na uzuri au ubora wa akili yake. Hebu tuanze upande wa sharia. Upande wa sharia takatifu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sheria ina mabadi, ina misingi yake, na msingi namba moja katika sharia ni kitabullah, kitabu cha Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtashuhudia Qur'ani katika kila nukta imemtangaza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kana kwamba Qur'ani imekuja hasa kwa kazi hiyo. Qur'ani imeletwa ili dunia wamtambue Mtume Muhammad ni nani. Mmoja alieleza na namkumbuka ni Al-Qadhi Al-Baydawi rahimahullahu ta'ala, alisema kullu mawdhi'in min mawadhi'i kitabillah fihi ma yush'iru wujudu ismi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kila sehemu kwenye Qur'ani ukiifungua basi utakuta sehemu hiyo lipo jambo linaloashiriwa kuwa anatangazwa Mtume Muhammad. Qur'ani yote. Wanaohoji walihoji ibara hii ya Qadhi al-Baydawi wakasema, idha kana kadhalika fama taqulu fi surati al-Masad, ikiwa unasema Qur'ani nzima inamtangaza mtume, sasa na ile tabati yada imemtangazaje? Maana mule katajwa Abu Lahabi, Abdul Uzza, tabbat yada Abi Lahabin wa tabba ila akhiri sura, na humo namo katajwa vipi? Qadhi Baidhawi akasema katika sura zilizomtaja bwana mtume sana ni ile Suratul Masad, yani katika tabbat yada ndo katajwa zaidi. Kwa sababu gani? Alitukanwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama na mtu wa nyumbani kwake hasa, akaambiwa tabba laka ya Muhammad. Haya ni matusi, ametukanwa bwana mtume. Mwenyezi Mungu kwa kuwa anaijua hadhi na thamani ya mtume wake na kwamba hafai kutukanwa, majibu yale ya matusi ilibidi aje mwenyewe Mwenyezi Mungu kujibu. Yani matusi katoka hadharani, Mwenyezi Mungu kumjibia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sasa ikiwa Mungu kaja kuleta sura nzima anajibu matusi alotukanwa mtume wake, bado hugundui tu kama tabati yada imemtaja mtume, ndio ilomtangaza sana na kuashiria kuwa hafai kutukanwa. Kwa hivyo tukisimama tunamtangaza bwana mtume, nafaalu dhalika iqtidaan bilkitabi alaziz, tunaifuata Qur'ani tukufu, kila mahala imemtaja mtume sallallahu alayhi wasallam. Mimi nakumbuka katika Qur'ani yote nzima jina lake bwana mtume limetajwa mara tano. Mtume katajwa msahafuni bismihil mujarrad mara tano, mara nne katajwa kwa jina la Muhammad na mara moja katajwa kwa jina la Ahmad. Mote mtume kamtaja. Lakini tuchukue kifupi kifupi kwa maslahi ya muda. Ukienda kwenye sura namba 47, Suratul Fath, utampata Mwenyezi Mungu anasema Muhammadun Rasulullah. Ili ni tangazo, na sie tukisimama tukasema yuko mtu anaitwa Muhammadun Rasulullah, tumetangaza kwa sababu ya kufuata mahala hapa, Muhammadun Rasulullah. Lakini kuna sura nzima kwenye msahafu imepewa jina lake, jina la bwana mtume Muhammad ndiyo jina la sura hiyo, ni sura namba 48, inaitwa Suratu Muhammad kwa jina. Walladhina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa alhaqqu min rabbihim kaffara anhum sayiatihim wa aslaha balahum. Aya hii imemtangaza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini ukienda katika sura namba 3 Ali Imran, Mola wetu anatuambia wama Muhammadun illa rasulun, ma Muhammadun illa rasulun kad khalat min qabli. Lakini pia ikiwa haitoshi hivyo, nenda kwenye Suratul Fath. Suratul Fath pia kule ametangazwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nenda kwenye sura ya 33 inaitwa Al-Ahzab. Allah anasema wama ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khatama. Hadhihi al-ayati wama dahaha in dallat ala shay'in inma tadullu ala wujubi i'lani ismi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Aya hizi na zinazolingana na hizi zinafahamisha kuwa bwana mtume atangazwe, lazima atangazwe. Lakini tunatakiwa kurudi kwa mwenyewe Mtume Muhammad mwenyewe sallallahu alayhi wasallam. Yeye mwenyewe kajitangaza kwa hadithi nyingi sana, kasimama akajieleza yeye nani, hadithi tele, lakini tutosheke na mbili. Mtume anasema ana rahmatun muhdat, mimi ni rahma niliyotolewa zawadi, mimi ni rehma iliyotolewa zawadi. Mwenyewe kajitangaza, lakini katangaza pia akasema ana sayyidu waladi adama wala fakhra, mimi ndo bwana wa wanadamu wote duniani, wa hakadha. Kwa hiyo mtume kajitangaza na Qur'ani imemtangaza kama hivi. Sisi tunapomtangaza kwa lugha ya sharia tunaifuata Qur'ani ndiyo ilivyofanya. Lakini mwisho na sio kwa umuhimu, kiongozi, na hii sasa ni dalili ya kiakili, kiongozi yoyote duniani baada ya kupita, kuchaguliwa au kuwekwa, lazima atangazwe ili jamii ijue kama huyu ndo kiongozi wetu, na dunia nzima inakwenda hivyo. Tuna chaguzi hapa zinafanywa duniani na sote tunajua, akichaguliwa mufti, mwenyekiti wa serikali ya mtaa akishinda, panafanywaje? Anatangazwa. Akichaguliwa mbunge akafaulu ule ubunge, anafanywaje? Anatangazwa. Sikwambii kama amechaguliwa rais wa nchi, akishashinda anafanywa vipi? Anatangazwa. Sasa rais na kiongozi wa ulimwengu mzima ni Mtume Muhammad. Ukizuia asitangazwe, fatilkumul khiyanatul kubra, hakuna khiana kubwa kuliko kuzuia mtume asitangazwe. Lazima tumtangaze mtume misikitini, majumbani, masokoni, kwa watoto wetu, mabarabarani na kila pahala, ili mtume aendelee kujulikana, apendwe na afuatwe. Aqulu ma tasmauna, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante sana. Wa alaikum salam.